Joto.
Hivi umeangalia? Umeangalia unit?
Siangalia.
Unit zitakuwa zimeisha. Hebu subiri kwanza.
Basi usichelewe.
Ah, nakuja ushaanza na wewe. Wewe.
Angalia.
Nini?
Angalia wanawake zako.
Nini? Hebu simu hii. Lete.
Lete nini? Angalia message, angalia message za wanawake zako, picha chafu.
Hebu. Ndio ulete sasa.
Lakini mwanaume mbona uliziki?
Hawa watakuwa watu wa Msalaba Mwekundu.
Msalaba Mwekundu hapo unanifanya mimi mtoto. Maana simu yako unaweka password na kwamba kila siku unabadilisha password.
Ngoja kwanza, nani kakwambia ushike simu yangu? Nani kakwambia ushike? Kutoka kidogo ushachukua simu.
Mimi si mkeo.
Sawa, lakini kila mtu si ana simu yake jamani, Suzi.
Yangu wewe shika, yangu shika, yangu shika hii hapa.
Ya nini mimi simu yako sitaki, shika bwana wewe.
Shika, ndio maana unazoea ina uchafu. Lakini
Uchafu utoke wapi? Simu safi kabisa hii, uchafu utoke wapi? Hebu acha mambo yako bwana. Nimetoka kidogo wewe, usiseme mara simu. Atakuwa watu wa Msalaba Mwekundu tu hao. Mapicha picha hizi za WhatsApp sijui nini.
mimi mtoto. WhatsApp wapi? Hebu tuone, tuone.
Nimekwambia hivi, simu kila mtu ana ya kwake. Nimekwambia niachie simu yangu hii ya nini? Simu yangu mimi. Oya nini? Simu si unayo kwako hii hapa, shika. Wewe una simu yako.
Angalia yangu, mimi hamna hata ujinga ujinga, angalia.
Ya nini mimi ya kwako sitaki ya nini?
Lakini mbona angalia message hizo.
Achana na simu yangu. Mambo ya kushika simu acha.
Lakini mbona
Suzi mke wangu, kwa nini hivi? Eh? Wivu utakuua wewe mwanamke.
nakupenda ndio maana nakuwa na wivu.
Sasa kama unanipenda ndio maupekue masimu, angalia sasa. Amani kidogo ugomvi, amani kidogo ugomvi, ndani hatukai simu.
Ungekuwa ufanye hizo tabia, mimi nisingekuwa na pekua pekua, lakini badilika.
Acha bwana simu yangu unanikera. Hizi si nani si nani mapicha ya WhatsApp tu.
Mimi nishakuchoka, nimekuchoka.
Sikiliza nikwambie, kaa, njoo, njoo kwanza kaa hapo.
Niache, niache lakini niache.
Kaa tuongee. Nani? Njoo, sasa unaenda wapi? Njoo, njoo. Njoo, sasa unaenda wapi?
Baby, hivi vitu unavyofanya mimi sivipendi kabisa. Unajua nimechoka kuumizwa. Kila siku na matendo ya ajabu kabisa. Kwa nini? Mimi najitahidi kukupenda lakini wewe hapana kabisa, yani huonyeshi upendo.
Unataka nikupendeje?
Lakini unachofanya sio vizuri. Nimekutambulisha kwa shangazi yangu, anakujua wote, lakini wewe yani hata huonyeshi kabisa.
Sikiliza mama, shida yako wewe, yani sikuelewi, kila siku malalamiko yaishi. Yaani issue ni kunitambulisha kwa shangazi yako ni nini yani?
Unipendi.
Sikupendi. Mimi.
Ndio.
Sasa hapa nafanya nini? Au unataka niweje?
Badilika basi nakuomba.
Hatukai ndani kwa amani, kila siku ni makelele, makelele, sibadiliki, nibadilike. Kuna siku nitakuwa chui. Ndio utafurahi kwamba nimebadilika.
Kuwa muelewa basi.
Mama, mimi ni muelewa sana. Wewe nafikiri tu ujiamini. Wewe ujiamini.
Yaani kila siku nakuta message kwenye simu yako za ajabu za wanawake zako, lakini leo unaniambia maneno kama hayo kweli?
Sikiliza nikwambie mama, jiamini. Hayo mambo ya message sio vitu gani? Hivi vitu ni vinagombanishaga familia, ndoa zinavunjika kwa sababu ya mambo kama hayo message sio ni. Hebu achana nazo bwana.
Kwani mimi mjinga? Watu wengi sana wananiambia hapa mtaani, lakini mimi najikaza na moyo. Unajua mimi ndio.
Sikiliza nikwambie, wewe jiamini. Mimi nishakwambia nakupenda.
Hapana, nimechoka.
Unanichanganya, yani unanichanganya mpaka nashindwa kuelewa nifanyeje. Mwisho wa siku mimi nitakuchoka sasa.
Nasemaje? Mimi
Kumbe nini? Naongea na nani hapa?
shangazi, soka nimemchoka. Hivi vitendo anavyonifanyia mimi, message kibao nazikuta kwenye simu yake. Kwa nini mimi tu? Upendo wote namuonyesha, lakini wapi?
Lakini Suzi, Siku ulivyomleta Soka kwangu kumtambulisha, nilikuuliza maswali mwanangu. Nikakwambia umeridhika naye? Unampenda? Anakupenda? Ulinijibu nini? Kwamba anakupenda na hujaona mwanaume mwingine yoyote katika maisha yako isipokuwa yeye. Haya, leo imekuwaje tena?
Sasa shangazi moyo, nampenda sana. Mimi sikujua kama ana tabia hii.
Sasa kama unampenda unalalamika nini? Na labda nikwambie kitu. Kilichokusibu nini haswa kwenda kushika simu ya mwanaume, unatafuta nini huko? Kwa mwanaume unayempenda wewe, simu unahangaika nayo nini? Maisha yako hivi yanahitaji uvumilivu. Na mapenzi hayahitaji pupa, yanahitaji uvumilivu.
Shangazi, unataka kuniambia wewe mwenyewe ulikuwa hivi kwa
Nimepitia mengi sana na mjomba wako. Kama ningekuwa sina roho ya uvumilivu, ningeshaachana naye kitambo sana. Lakini nimevumilia mengi, nimepitia mengi na nikayatupia mgongoni. Labda nikushauri kitu kimoja, uwe na moyo wa kutupia mgongoni. Utaishi na mwanaume vizuri, kwa sababu utahangaika lini na wanaume? Leo huyu umeniletea, kesho huyu umeniletea. Ina maana mimi nitaonekana mbele za watu kwamba sikufunzi wewe jinsi ya kuishi na watu.
Sasa shangazi, aonyeshi upendo, aonyeshi upendo. Mimi najitahidi kumuonyesha upendo na mjali, lakini wapi?
Labda nikuulize swali. Wewe unataka kupenda vipi?
Upendo tu kama anavyomuonyesha mimi.
Basi inabidi ukubaliane na kila kitu. Hem, nenda ndani kwanza, peleka mkoba. Na naona tutaongea ndani, maana nataka nitoke kidogo.
Basi kaa naye, uongee naye.
Wewe peleka mkoba. Nisaidie na kupika.
Basi shangazi, umuite basi.
Wewe nipelekee mkoba ndani. Alafu na upike.
Jamani. Lakini mimi mwanaume nimfanye nini mimi? Chupi. Yaani chupi hadi kwenye gari, si ndio? Jinsi gani unavyoonyesha uchafu wako?
Jamani, mke wangu nini tena?
Chupi kwenye gari kweli, yani wanawake zako hadi kwenye gari.
Chupi. Mke wangu, chupi, chupi tena.
Chupi tena?
Chupi imetoka wapi?
Unaniuliza mimi, mimi yangu hii.
Si ya kike, hii si ya kike, si ya kike, si ya kike ya kiume.
Mimi yangu hii. Wewe unanijua mimi chupi zangu ninazovaa.
Hii ingekuwa
Lakini mwana
Suzi, mke wangu. Mke wangu Suzi. Kweli uchawi upo.
hapana, yani umefika.
Baby, leo nimefurahi sana kunileta nyumbani kwako mpenzi.
Kweli.
Ndio, nimefurahi sana kwa sababu siku nyingi sana ulikuwa unaniambia nitakupeleka, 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 lakini leo nina furaha sana.
Hilo tu. Usijali bibi wangu, kila kitu kitakaa sawa. Kukuleta tu nyumbani ishie hapo, kuna mengi yatafanyika. Umefurahi tu kuja nyumbani.
Ndio, nadhani sasa hivi hatutakutana tena kwenye gari, si ndio mpenzi wangu?
Kwenye gari hatuwezi kuishi mkutano mwanangu. Kule si ndo tunaanzia kuja nyumbani jamani. Au hilo gari hutopanda tena wakati tunakuja nyumbani.
Sijamaanisha hivyo mpenzi wangu. Tunakumbuka kwamba tulikuwa tunaishia kwenye gari nyumbani sifiki.
Usijali. Usijali. Utakuwa unakuja mara kwa mara. Sawa.
Sawa, mimi natamani hata kesho nihamie mpenzi wangu.
Kuamini kabisa.
Ndio.
Wewe una lolote unanipanga.
Ndio, mimi natamani hivyo mpenzi wangu.
Kwa nini unataka kuamini kunipenda?
Siku zote hizo tumekaa hivyo, lakini leo nimekuja hapa nimepajua.
Una upendo.
Wewe unaonaje tukihamia?
Una upendo huo kweli?
Ndio.
Serious? Basi usijali, utaamia, lakini sio kesho.
Alafu sweetie, unakumbuka ile ahadi niliahidi?
Nakumbuka. Nakumbuka. Ila tukiachana na hiyo ahadi na zawadi yako.
Nyingine tofauti na ile. Hey, jamani mpenzi wangu. Ndio maana nakupendaga.
Usijali, unajua nini? Ah, sikwambii sasa hivi. Nitakwambia baadaye.
Hey, jamani sweet. Kwani usiniambie hata kidogo?
Ah, ni kitu kidogo tu.
Jamani.
Kuna sehemu nimepita hivi. Nimeona kinyonge fulani. Yeah, basi nitakwambia baadaye.
Jamani sweet.
Nitakwambia baadaye. Kweli.
Mimi nataka tu.
Kazuri. Tukitoka hapa nitakunani. Nitakupeleka huko.
Unajua kama nakupenda.
Unajua?
Sije ukanichiti mpenzi wangu.
Hapana, siwezi kuchiti mimi kwa. Wewe. Wewe si unasema unaenda saluni?
Ufanye tu kidogo naenda saluni unaleta mwanamke ndani. Jinsi gani unavyoonyesha hujanipenda.
Sikiliza nikwambie. Ngoja ngoja kwanza, subiri.
Ni nani huyo?
Kila siku nilikuwa nakwambia.
Siamini. Ndio maana ulikuwa hutaki kunileta nyumbani kwako kwa sababu ya huyo mwanamke.
Of course.
Kwa nini hukuniambia kama unaishi na mwanamke? Wewe ni mwanaume gani lakini?
Nisubiri, nitakwambia. Ngoja kwanza, subiri. Subiri. Subiri, subiri.
Unanizalilisha sana.
Kiza unakujaje?
Ukupenda kwenda kula.
Hapa ni kwangu.
Unakujaje hapa kwako, unakujaje? Unakuja bila hata kubisha hodi. Unakuja kuwage na kuumiza. Mimi sipendi mambo ya kijinga. Unakuja bila hodi.
Shangazi, kabla ya yote kwanza nataka kuchua.
Dawa ya kuchua yani?
Nimepigwa.
Umepigwa?
Yaani watu walioniambia jana. Matokeo yake nimepigwa.
Sasa sikia nikwambie, hapa nyumbani kwenu haujaua, haujafukuzwa. Rudi nyumbani kwenu, njoo uje ukae. Atakuja kukuua. Huyo sio mwanaume wa kuishi naye.
Sasa vitu vyangu vipo kule, sasa mimi naendaje?
Vitu. Kwa hilo usijali. Sasa hivi nenda kajiandae twende hospitali. Habari ya vitu tutaenda kuvichukua. Ila huyo mwanaume simtaki tena akanyage hapa. Umenisikia? Sitaki?
Akanyage.
Nadhani utakuwa umenielewa. Nenda ndani kabisa nguo twende hospitali. Wow. Usisahau mtandio wangu. Yaani wanaume hao sio ni sehemu gani?
Mambo.
Poa.
Samani, sijui unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Okay, mimi naitwa Twali.
Nashukuru kufahamu.
Asante. Nakuona unapita pita sana hapa, sijui unakaa mtaa gani?
Naishi mtaa wako.
Okay, kama hutojali nilikuwa natamani tufahamiane zaidi. Kwa tamani nipate mawasiliano yako.
Namba?
Ili si unajua ndo mwanzo wa kufahamiana. Mbona unacheka?
Hapana, siwezi.
Usifanye hivyo. Unajua nini? Nina lengo zuri sana na wewe.
Kaka samani. Muda wangu unaenda saa, kwa hiyo siwezi.
Lakini
Ehe, umeniitia nini?
mbona mkali?
Hamna, nimekuuliza.
Eh? Kwa nini mkali? Suzi. Wewe uelewi mimi nakuitia nini wewe? Ha? Wewe uone nikikuangalia unaenda huku unarudi huku. Hivi wewe hujajua bado tu kitu gani nahitaji kutoka kwako? Hebu kaa, discuss, hebu upe nafasi moyo wangu kwako. Ndio utajua kitu gani nakihitaji kutoka kwako.
Hapana, siwezi.
Huwezi nini Suzi?
Yaani wewe ni msumbufu sana.
Yaani
Wanawake wamejaa wengi lakini wewe ni mbishi.
sasa wewe ndio ujiulize, tumekaa hapa umepita watu wangapi? Lakini macho yangu, moyo wangu umekuchagua wewe. Eh? Kila kitu changu kimekuchagua wewe. Kwa nini ulazimishe neno watu wengine? Eh? Niseme nini ili uelewe, ili ujue kabisa kama nakupenda? Nacheka unanidharau sio?
Sikiza nikwambie, mimi siwezi, sawa? Unanipotezea tu muda wangu.
Hapana, usifanye hivyo. Sikia. Yaani kaa alafu fikiri. Tamloga wewe, subiri tu. Ai, si mbona umependeza sana Aisha.
Wewe.
Ya, umependeza sana sana sana. Ndio maana moyo wangu umetokea sana ukupenda.
Asante.
Nashukuru kwanza kukuona, nashukuru kusikiliza wito wangu mpaka umekuja hapa. Natumaini nitapata majibu mazuri kutoka kwako.
Usijali, mimi nimekubaliana na wewe kabisa. Nimekupokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo mimi sitaki ijirudie tena kama alivyonifanyia yule mwanzo.
Ya, storia yako kiukweli imeniumiza sana. Hata mimi mwenyewe nimeumia sana kwa sababu umeumia, umefanyiwa unyama. Kwa hiyo kumsumbua mwanaume ilikuwa lazima unisumbue kwa sababu kuonesha msisitizo wako, kuonesha userious wako kwangu kwamba sio mwanamke tu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo mimi nashukuru na mimi nakupromise nitakufanyia makubwa sana.
Usijali.
Nakuahidi nitakufanyia makubwa na muda si mrefu nitaleta barua kwenu ili ujue jinsi gani nakupenda.
Kweli nitafurahi sana.
Ya, na mimi nataka ufurahi kwa sababu moyo wangu wenyewe ukiwa unafurahi ndo amani tosha katika moyo wangu.
Basi mimi nitakupenda sana sana sana.
Tashukuru, nafurahi sana maneno yako mazuri, moyo wangu unafurahi sana kusikia hivyo. Natamani hata sasa hivi tuwe tunakaa pamoja, huwezi amini. Serious kabisa. Yeah. Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda dukani.
Ah, okay. Basi naenda dukani, nadhani tutawasiliana, tupange, tutoke out, tukae somewhere, tuzidi kudiscuss penzi letu. Unaelewa? Natamani muda mwingi sasa hivi niwe nawe.
Usijali, tuko pamoja.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Love you. Love you so much.
Kwa bye.
Okay. Mwanzo ulikuwa unaniambia shangazi mkorofi. Leo hii unaniambia shangazi anataka nione. Sije nikaenda nikafukuzwa huko.
Hamna, yeye kasema tu anataka akuone, lakini kila siku tukutane tu barabarani.
Kweli hata mimi mwenyewe sisikii vizuri tunapokutana hivi baby. I wish natamani anione, anipe ruksa ya kukaa na wewe. Tajisikia furaha sana.
Hata sijali.
Kweli?
Mimi nitakupeleka kwenu.
Sio kwetu, kwangu, kwa sababu mimi naishi mwenyewe. Pale nina rafiki yangu kipenzi sana. Ndio muda mwingi niko naye. Lakini wewe utafika. Kuanzia sasa hivi ni kwako.
Kwa wazazi wao.
Ah, okay, wazazi wangu mimi wako mbali, lakini usijali. Kama una nia hiyo watafika tu.
Kweli?
Kwa nini sasa usiende kama mtu ana nia nzuri kabisa, kwa nini usiende?
Nitafurahi sana.
Hata mimi nitafurahi. Natamani katoto kazuri kutoka kwako. Serious. Tupate katoto kazuri, tunataka na cha out, tuna enjoy, tunaenda pale swimming. I think nitafurahi sana. Yeah.
Na mimi nataka mtoto ambaye atakishobeshobe kama wewe.
Wewe mwenyewe shombe shombe unajua.
Usijali.
Mimi nataka nikusaulishe yote yaliyokukuta. Kikao nifikirie mimi, usifikirie yule mpumbavu tena.
Hapa kweli nishasahau.
Hivi ya kusumbua kwenye simu tena? Afadhali, maana angekuwa anakusumbua ningekwambia unipe namba yake. Ningemtafuta angeumia. Basi kesho nataka ufike kwangu. Brother, bwana nimepata bonge ya mtoto. Nimepata mtoto mmoja mkali kinoma mwanangu. Picha linaanza kumfukuzia yenyewe miezi mitatu ndo mpaka namkamata hivi.
Mitatu.
Sio unajua videmu ya Facebook, Instagram siku mbili siku tatu tayari umemaliza. Mtoto kanisumbua. Na mimi sijakata tamaa, ngasema huyu anapoenda na mimi, anapoenda mpaka mtoto kaelewa. Hapa namfanya mpango, nikamtolee barua, nampelekaje barua mwenyewe ni wewe hapo.
Unajua mtu akikusikiliza uko serious, yaani unaongea uko serious.
Niko serious kinoma mwanangu.
Na siku zote mambo yako ndivyo yalivyo hivyo.
Ukija kwa yani anaweza kujua mtu wa maana unazungumza kitu cha maana. Alafu mwisho wa siku unashangaa unaenda kunipeleka unanitambulisha demu mwenyewe unakuta kibwengo.
Babu huyo sio kibwengo. Kwanza mtoto advertise picha mtoto kuku wa kienyeji. So wa broiler haya, sio machotara, mtoto wa kienyeji kasimama afu hajatotoa.
Yaani ni kuku wa kienyeji mwenyewe ambaye anajitafutia chakula mwenyewe.
Mwenyewe kabisa mwanangu.
Sasa utatulia? Yaani swali linakuja, utatulia kweli?
Baba. Yaani hapa nataka kukifanya ndugu yangu. Yote tuangalie maisha. Wewe mwanangu, simama mwenzangu wewe sasa hivi.
Kama wewe umeamua mwenyewe kutoka moyoni mwako. Umeamua na wewe uchukue mtu utulie. Basi wewe ndio unaweza kutulia.
Mimi nimeamua kutulia na sikufichi. Kesho kutwa anakuja Ombo. Mtu wangu wa kwanza kukutambulisha ni wewe.
Tamani nipeleke out kubwa, lakini nimeona leo tuna muda kidogo, tukae hapa tupate muda watatu, tubadilishane mawazo. Tumeenjoy sana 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 sana.
Kweli no. Unastahili sasa kwa mke.
Hapo kwenye nimeridhika, wala usijali. Hii ni sehemu kubwa.
Hapana, sio kubwa. Sio kubwa, sio kubwa. Ila muda tu umetubana kutoka. Ila mimi naona bado hapastahili. Hapastahili kabisa kukaa na wewe. Hapastahili kabisa yani kwa mimi na wewe kuongea vizuri, naona bado tuko open sana.
Usijali, yani mimi hapa nimefurahi. Yaani nimeenjoy kabisa.
Ah, hilo unasumbua. Ningesema yani ingekuwa sina malengo nayo ishakata tamaa muda mrefu tu, umenisumbua.
Sasa nikupate haraka haraka.
Umenifurahisha hata mimi nilikuwa nasukata tamaa. Unaonekana mwanamke mmoja mwenye misimamo mizuri sana. Kiangalizi eh?
Hatari. Kila ninapopita huko.
Ah, sana. Yaani muda mwingine nakaa nakusubiria wewe. Na nakaa sio kama nakaa napoteza muda, nakaa nasema hapa nakusubiria wewe. Sasa kama mbili matatu hajapita. Karibia masaa mangapi hajapita naondoka zangu na lakini hatimaye
Pole.
sana usijali. Unajua ukitaka kitu kizuri lazima uzurike. Kwa hiyo lazima uhangaike ili upate kitu kizuri. Lakini ukitaka kitu cha haraka haraka wala akidumu.
Kweli kabisa. Kikubwa tu dua, kuomba Mungu, maisha yaendelee.
Kabisa. Lakini una enjoy.
Ndio nafurahi.
Ah, maana mimi na enjoy.
Kuuliza hapa nishaanza kuna kidogo nanenepa.
Ah, bana wewe acha. Hata mimi nakuona. Unapendeza sana. Uko simple lakini unapendeza sana. Nakupenda, una mambo mengi.
Na mimi pia nakupenda. Basi pige chai.
Cheers. Waogope watu.
Ni wewe?
Ni mimi, mambo.
Poa za siku.
Jamani, nzuri za kwako.
Salama.
Jamani, sijategemea kama tunaweza kukutana. Naomba tusameheane tu ndugu yangu, mimi mwenyewe sikuwa najua shoga yangu.
Ndio hivyo, sisi ni wanawake, tunatakiwa tusameane. Kwa hiyo tulikuwa hatujui, kila mtu alikuwa hajui kama, ila soka sikuamini kabisa.
Kama ndio hivyo basi nimefurahi.
Usijali, sasa hivi nimeanza maisha mapya.
Wow.
Shaachana naye.
Hongera.
Nitakuja kualika kwenye harusi yangu.
Asante. Basi mi kuna mahali nawahi. Mimi sitaki kukugaia simu yangu, nipe namba.
Usijali. Hii hapa.
Jamani, asante.
Haya.
Haya, bye.
Bye.
Unifanya mpaka nasikia usingizi. Unajua kwa nini? Nayaweza. Yaani asubuhi uchovu mpaka saa hizi. Jamani, hata kutoka hapa nimevaa na shinda. Sijui kwa nini nilikuwa nateseka.
Ndio yashapita. Kwa sababu kikubwa kuomba Mungu tuzidi kudumu, tufanikiwe.
Sisi tutadumu sana kwa mapenzi haya. Ah, lazima nidumu na wewe.
Hata mwenyewe pia nawaza, yaani umechelewa, sijui ulikuwa wapi siku zote yani.
Sija kupata mapenzi matamu kama haya. Hata kwenda kazini naona uvivu muda mwingine. Nikaibiwa huko. Naona watu wanapita pita.
Mimi kutwa ndani, sasa wewe ndio unasema hivi.
Mimi wangu wewe tu. Mimi nakuona wewe ningetembea hata barabarani kama natembea nawe. Baadaye nitakwenda swimming.
Tukaogelee kidogo, alafu jioni nitakurudisha.
Nitafurahi sana jamani, nitafurahi.
Ni furaha yangu.
Nataka na ice cream.
Ice cream. Basi nitakupeleka pale makumbusho, kuna kasehemu kazuri wamefungua kazi. Nitakupeleka wao.
Utaenjoy.
Usijali, nitakuonyesha wapi kwa ajili yako. Kwa hiyo usiwe. Nazipenda ndevu zako. Tena uzike
Nazipenda.
Basi utazifuga mpaka siku yote sijui.
Nitakaa hivi hivi sana.
Basi sawa. Naona uko busy na simu.
Oh, ndio tucheze game tushindane.
Mimi nakuangalia tu, naona mtu mwenyewe hata kucheza hujui.
Eh, kweli.
Naenda na unasema unaenda na unaenda na feri. Maisha ni
Ah, wewe. Mimi mtaalamu.
Bado kabisa.
Jaribu uone kama hujafa.
Nitakuonesha baadaye. Sasa nataka nikufanyie kitu kizuri.
Kipi?
Na mke wangu nataka nikupikie chakula kitamu. Nataka leo uone mapishi yangu.
Yaani hata sijui nisemeje, yaani nilikuwa na hamu ila nitapika mwenyewe.
We. Mimi napika. Usifanye masiara, mimi napika, nikipika hapo utakula mpaka utajilamba vidole vyote. Sasa nataka nikuoneshe, isiwe maneno, nikuoneshe vitendo.
Utaniwekea chumvi nyingi.
Yaani nakwambia ukikuta chumvi basi nidai faini yoyote. Lakini nahakikisha naye kama hujajilamba nitakudai faini yoyote. Mimi napika. Nataka nikupike nini?
Chochote.
Mimi chakula chochote. Ila umeniambia nipike chochote. Usijali, mimi nikupikie chakula kitamu.
So nianze hapa, naanza.
Nishakwambia ikitokea hivyo nidai faini yoyote. Haya, endelea na simu yako. Oh wow. Thank you. Ni mambo haya. Sije kajilamba. Nipikia vitu fulani amazing. Huyu mwanamke yuko wapi? Suzy! Suzy!
Bye.
Njoo. Sasa nilikuwa nimechai lakini nimepigiwa simu ofisini.
Yaani mimi nimekaa muda wote na kuandalia chai. Unasema
Sasa kuna watu wananisubiria, nimepigiwa simu, nikichelewa tu wanaondoka mpenzi wangu. Sasa nitarudi Mkenya. Nitakuja kunywa nikisharudi. Sawa?
Hamna kuondoka, sitaki.
Hapana. Sikiza nikwambie kitu. Unajua unavyoona mazingira mazuri haya, unaishi vizuri na kuhudumia yote kwa sababu ya kazi. Kama hatuwezi kufanya kazi, hatuwezi kufanya chochote kile.
Siku moja tu jamani.
Sasa nikikuta jamani.
Kwa leo tu.
Yaani sio leo, masaa tunaweza ukamisi hapo ukapoteza watu. Sikia. Njoo basi bibi wangu. Njoo bana. Mimi ni wa kwako sawa. Sikia basi, sikia. Sijui kwambie kitu bana. Sikiliza basi. Sikiliza. Unasikia? Unajua wewe ndio mtu wa baraka, sawa? Kama hakuna baraka napoenda panaweza pakawa sifuri. Kwa hiyo wewe mimi ukiwa roho yako imeridhika, hata safari yangu inakuwa nzuri. Sawa? Kwa hiyo naomba unipe ruhusa please. Sawa. Okay. Sawa, okay. Sasa usitoke. Oh.
Niambie. Mimi nashukuru nimewahi wale watu. Nimemaliza mchakato yote, nimerudi zangu. Vipi hapa nyumbani kuna shida gani?
Hapa. Wamekuja wanatoa taka,
No. Hamna shida mzee. Kila asubuhi tunarekebisha.
Choka choka.
Ah, of course nimechoka, kazi nyingi, mbali, nimekumisi na wewe mpenzi wangu. Lakini kwa baraka zako na mguu wako nimetoka, mambo yaliyoenda vizuri. Kuna kazawadi nimekuletea.
Kweli? Ipi?
Nishakwambia surprise. Simba. Surprise. Surprise. Sijui katolewa bomu. Fumba macho. Fumba macho. Ah. Vipi?
Jamani.
Umeipenda? Sana. Oh, come on. Usijali.
Usijali.
Usijali, ni vitu vidogo tu. Hivyo ni vitu vidogo sana kwangu. Tumwombe Mwenyezi Mungu. Mambo yakiwa mazuri baby utapata hata gari, sawa? Oh. Kapumzike. Au kubeba. Phone tena. Hello. Mmelong number? Message imefanya nini tena? Message ya matusi wanatumia na wanatuletea sisi jamani. Mwanamke kaenda wapi tena? Choka.
Suzy. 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 Hello. Mwanangu vipi? Mbona kama mzimu? Mimi nilikuwa na buku tu hapa.
Brother. Nimechanganyikiwa. Huwezi amini, nimechanganyikiwa, nimevurugwa hapa.
Ah.
Hata kukalika pakalika, hata hizo chips siwezi kula. Nimekaa takriban masaa 6.
Lakini nimeshindwa kupata jibu kabisa. Lengo la simu langu kukuchukua nikupeleke nyumbani. Kuna shida kubwa, kuna tatizo kubwa sana.
Sasa ndugu yangu wewe unichukue nipeleke nyumbani kati hapa pana kivuli kizuri, tunaweza tukakaa hapa tukazungumza. Wewe tatizo lako nini?
Nina bonge la msala. Umeelewa vizuri? Nina bonge la msala. Nina bonge la msala rafiki yangu.
Sasa sikia, kaa kwanza hapa au msala tutazungumza.
Hapa chini hapakaliki kabisa. Mimi nimekufuata wewe, twende tukahakikishe hiki nilichokiona ni ndoto au ni kweli.
Sasa sikia. Mimi hapa sinyanyuki mpaka nimalize hizi chips.
Kaka.
Kaa pale.
Kaka, shemeji yako amekufa.
Ha? Eh?
Shemeji yako amekufa.
We, umeua.
Kaka usiongee hivyo. Usiona kuna watu wanatusikia hapa. Eh?
Umeua.
Kaka, punguza sauti hiyo, usiongee hivyo. Mimi sijaua. Maana sielewi yani.
Wewe umechanganyikiwa tu, wewe unaota tu, amekufa wapi?
Babu, hii sio ndoto. Mimi mwenyewe nilifikiria ndoto, nimekaa kila nikikaa naona mbona silali, mbona siamki kila nikikaa.
Twende, twende. Wewe mtu kazimia tu hapo unakuwa unachanganyikiwa.
We. Sishiki. Sinishike.
Lakini samahani. Mimi Suzi wangu ni mshikaji.
Ishia hapo hapo. Mimi sio Suzi wako. Sawa?
Sawa sawa.
Kaa kimya.
Haya, sawa. Baby. Baby. Lakini nina kiu. Samahani. Nina kiu basi.
Hakuna kunywa maji. Kuanzia leo utakunywa maji yangu mimi.
Naona maji.
Nenda.
Basi, basi, basi. Kwa kuwa Suzi wangu anapenda nitakunywa hayo maji.
Unaenda?
Ndani.
Kaa hapa.
Kiukweli hali nimeshaichoka. Haiwezekani kila siku mimi sina raha ndani ya nyumba yangu. Hata ukitaka kutoka unazuiliwa. Sasa maisha gani kijinga, usifalo? Eh? Lakini haya yote haya ni sababu rafiki yangu tu Lameki. Lakini naye Lameki alinipeleka kwa mazuri, hakutaka yote haya yatokee, alinipeleka kwa ajili ya kunisaidia. Kwa hii hatua iliyokuwepo, bora mimi niende tu polisi. Maana ushahidi kila kitu upo. Si bora ningepeleka polisi tu haya yote yaishi.
Unasemaje? Polisi polisi nini?
Eh?
Sitaki kusikia hizo habari. Narudia tena, sitaki kusikia hizo habari.
Sawa, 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 sawa. Unajua umenifanya moyo wangu utulie sasa. Huwezi amini nimejisikia raha sana.
Usijali.
Basi sawa. Alafu nyinyi hivi nyinyi hamsikiage njaa?
Unasikia njaa?
Eh, mimi nasikia njaa.
Chakula kile pale nimekuandalia.
Ndio maana nimeshangaa ile skoka imefikaje pale.
Bado nakumbuka wajibu wangu.
Nashukuru kusikia hivyo. Basi mimi subiri niende nikale maana nasikia njaa tayari hapa. Na njaa kweli. Mke wangu. Mpaka nguvu zinaisha. Eh. Mbona nguo?
Kula.
Nakulaje sasa nguo?
Kula.
Bwana. Halo. Lamek. Yale nilokuambia nimekatazwa kutoka, nimefanyaje? Hivi ni mauzauza. Leo nimeambiwa nikale chakula chake. Kufunua chakula pia kitambaa chekundu. Kitambaa kina damu, naambiwa ndo chakula nile. Hivi wewe unaweza kweli kuvumilia hivyo vitu? Ah, kaka. Hey, ndugu yangu umeniponza. Ndugu yangu umeniponza. Ndani ya kukaliki. Ndani kwa moto. Nimeongea tu masuala ya polisi juzi nakwambia, nimeongea masuala ya msingi. Yaani naongea mwenyewe mtu kanitokea. Yaani kama una pesa unaweza ukafa. Oh, unacheka. Hey, ndugu yangu sio vitu vya masia. Yaani najuta kwa nini tulienda kule. Ah, usicheke ndugu yangu, ufikiri masia, usicheke. Hivi vitu ni serious kabisa unajua. Wewe njoo. Wewe unafikiria masiala masiala utani utani, wewe njoo. Ah, okay. Wewe njoo tu. Wewe njoo, hamna shida. Poa poa.
Usijali.
Eh?
Sawa.
Ndani? Siamini.
Twende ndani.
Baby, umenifanya nijisikie furaha sana ndani ya moyo wangu. Nifanya nisahau kipindi cha mpito cha nyuma kilichotokea. Moyo wangu umekuwa na amani sana. Yaani katika muda mfupi tu nimeshasahau matukio yote nilikuwa nayafanya. Urudi kama zamani vile, haya manguo tena usivae. Nani nikuone Suzi wangu yule ambaye nilikuwa nampenda.
Usijali.
Kweli.
Lakini kuna sehemu ambayo mimi naitenda kuishi.
Lakini nini tena? Wapi tena?
Mbona haraka?
Natamani hata kesho. Jinsi ninavyokupenda. Tuwe na amani tu huko. Ah, nitakuwa na amani nawe kabisa.
Utapajua tu.
Nitashukuru, natamani sana. Unajua nimekumisi.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda sana. Fanya nishasahau unajua.
Ni sawa.
Eh, zile pressure zote nishasahau. Okay. Love you. Niambie.
Leo ndo siku ambayo ile niliyokuambia.
Unataka kuniambia nini mpenzi wangu?
Leo ambayo tunaondoka.
Wapi tena?
Kuna dunia nyingine ambayo naishi mimi.
Kwa hiyo ina maana usiku leo tunaondoka. Sasa tunaenda kuishi wapi? Mkoa gani?
Baharini.
Eh?
Yaani huko sehemu ni nzuri, utaenjoy, utakula, utavaa vizuri. Mapenzi yangu yote utayapata kule.
Natamani sana sana kuwa na wewe, lakini sasa baby, baharini.
Kuzuri. Yaani kuliko hata hapa.
Sawa, kwa nakupenda. Twende tukakuone. Mimi kikubwa tu nipate penzi lako. Kikubwa ni amani na moyo wako.
Ila lakini umwachie barua rafiki yako.
Ah, okay, Lamek nimwachie ujumbe kwamba tunaenda kuishi katika dunia nyingine.
Sawa.
Lakini sitamstua
Mimi nakupenda. Si unanipenda?
sana.
Sasa itabidi unifuate mimi.
Basi sawa, subiri mimi nitamwandikia. Sawa, nitaandika. Lakini ni promise, usije kuwa kubaya.
Kuzuri.
Kwa mimi na wewe tu.
Jamani, mimi nakupenda mpaka nakwambia twende kule kweli. Nitakupeleka sehemu mbaya mimi.
Basi hamna shida, sawa. Kwa pamoja na wewe. Okay. Subiri basi mimi nifanye taratibu wa kuandika.
Vipi kwema?
Kwema, karibu.
Hawa ndugu zangu wamefika huko?
Hapana, simuona ndugu yako yote alikuja.
Hawajaja kabisa hapa.
Hamna. Karibu basi ndani.
Ah, ndani mimi siwezi kuingia kwa sababu ndani kuna joto sasa hizi. Alafu mimi mwenyewe sitosho umekatika. Ah, sasa watakuwa wameenda wapi?
Kwa kweli sijui na sijamuona mtu yoyote hapa. Mimi manake nimekaa na biashara yangu.
Hawajafika kabisa kabisa. Hata kukupigia simu hawajakupigia.
Sijapigiwa simu na wala sijamuona mtu aina yoyote.
Ah, hawa watakuwa wameenda dunia nyingine.
Dunia nyingine?
Ah, nani sikiliza nakuja.
Sawa? Ngoja nikaangalie kule nani. Nakuja.
Wewe umeshaanza kuchanganyikiwa wewe. Toka lini kuna dunia nyingine? Makubwa.